Ni kipindi kizuri, lakini sasa naomba tusimame. Simama mahali ulipo, inua bendera yako. Tumkaribisha mtumishi wa Mungu Bishop Dunstan Maboya. Yeye ndio atatuongoza katika maombi maalum kwa ajili ya taifa letu na viongozi wetu. Tumeanza naye tangu mwaka 2011 na mpaka leo tuko naye miaka 10 tukipambana. Kila mwaka tunaomba kwa ajili ya taifa, tunaomba kwa ajili ya rais wetu, tunaomba kwa ajili ya viongozi wote. Mungu hakika ametujibu. Tunaona taifa letu limesimama, tunaona amani imetawala, tunaona rais wetu anaendelea kuchakalika, tunaona anayoyafanya si yeye, ni Mungu. Tunaona kwamba Mungu anamwezesha. Basi hebu tumkabidhi tena hata na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli mbele za Bwana. Mungu aendelee kumpa afya njema, Mungu amuongezee miaka mingi ya kuishi, Mungu amwepushe na maajali na mambo yote mabaya. Wenye hila wote wakashindwa kwa jina la Yesu. Kila analopanga lifanikiwe kwa jina la Yesu. Jina lake liwe munyu, liwe sukari midomoni mwa watu kwa jina la Yesu. Bishop Maboya.
Mungu ibariki Afrika, wabariki
Afrika TV,
viongozi wake, hekima, umoja na amani.
hekima,
Mungu ibariki Afrika na watu wake, ibariki
ibariki Afrika na watu wake, ibariki Afrika, ibariki
Afrika, ibariki Afrika, ubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
Inua, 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 inua. Inua, inua, inua. Pepea.
Tuombe. Baba Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, mfalme wa amani, watoto wako wote wakiwa wameinua bendera juu, ishara ya kuipenda nchi yao. Ninaomba Mungu ukalibariki taifa letu kama vile national anthem inavyotamka. Ninaomba ukawabariki viongozi wetu, tukianza na mkuu wa nchi ambaye umemweka kwa makusudi yako. Neema yako Mungu ikapate kwa juu yake, ukampe afya, ukampe uzima, ili maono na ndoto aliyokuwa nayo akapate kwenda kuitimiza. Ninaomba wema, uaminifu wako na upendeleo wako Mungu ukapate kwa juu ya mtumwa wako. Ukaibariki serikali yetu, ukawabariki viongozi wote, ukawabariki wabunge wote, ukawabariki viongozi wa kisiasa, wakadumishe amani ambayo ilianzishwa na waasisi wetu, na Mungu ukaiwekea muhuri katika jina la Yesu Kristo. Ukalibariki bunge letu la Jamhuri ya Muungano, ukawabariki majaji wote, ukawabariki Mungu waamuzi wote kuanzia kwenye kata hadi taifa. Ukabariki madaktari, ukawabariki wakulima, ukawabariki wafanya biashara, ukawabariki Watanzania kwa ujumla.
Ukawabariki walimu na ukawabariki wanafunzi pia. Ninachouliza mbele zako ni amani yako izidi kudumu katika Tanzania. Tunakushukuru kwa tunu ya amani ambayo Mungu ulitupatia, na tunaomba tunu hiyo ikaendelee, ikadumu kizazi na hata kizazi, na hata itakapotokea yeyote atakayejaribu kuirubuni au kuiharibu tunu hii, basi Mungu naomba ukasimame na kuwatetea watoto wako, ukalibariki taifa letu na ukabariki kila mmoja katika nchi yetu hii. Zaidi ya yote, kauli mbiu hii ambayo mtumwa wako mbeba maono, mwasisi wa Shilo Tanzania, ambaye ameitamka kwamba baada ya Mungu kumwonyesha kwamba mwaka 2020 ni mwaka wa kazi, na ikawa hivyo kwa kanisa lako na mwili wote wa Kristo katika nchi ya Tanzania, katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Nilalapo na kuota
Niamkapo sisemi mama we. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Asante.